Hizi analysis tunazifanyanga, tunazifanya tu ukiwa na muda. Mambo nimeona mambo mengi hapo na siku naweza kufanya analysis hata moja kwa sababu ya time, kwa sababu ya kuwa busy sana. Lakini nimeona video moja hapo ya Senior My King, ndio nikasema nikuje hapa nitoe udaku hapa. Vile vile nimejua hii channel ni Udaku International, kita hata kila wazungu wabubu wamejua hii channel ni ya udaku. Lakini before niendelee, I'm just requesting you, if you're watching video here, if you're watching my video here for the first time, kindly just do a favor of subscribing. Okay. Mukiangalia hii journey to Abdallah's home is a bit complicated and it's a bit scaring. It's really scaring. It's scaring. Manake sahi oh, Fred ako macho sana. Even pastors wako macho sana. Especially Fred. Because he knew what happened. Mbona vile amekimbia mbele ya huyo jamaa. Hata kuna amekuwa na ujasiri sana akasema tumalize huyo jamaa. Yaani mtu alirogwa ni meno ikapotea hadi ikakunjana hivi kama mdomo ya ostrich. Ati Onesimus Maiti. Oh. Onesimus Maiti. Hiyo ni jina ya wapi sasa hiyo? Okay. But according to me, hiyo area sio safe. Hiyo ni area ambayo unafaa utembee na bunduki. Na Mr. Fred, sitaki kesi ingine ijitokeze ati mnashika jinsi yu wao alikufa alikufa. Mufai hata kusema, mkifika pale shika koo ya mtu. Shika koo hadi akunye. Shika koo hadi afanye hivi akojoe. Shika koo. Shika koo ya mzee Abdalla. Unajua even Sir David himself ameogopa. Why do you think Abdallah amekataa kufunga mlango? Number one, huyu jamaa ni mchawi, lazima ujue hivyo. Amejua pastor, unaona roho yake ilikuwa anakataa. Amefika hadi pale karibu, anaanza kufanya hivi. Yaani sasa the war has been declared. Lakini kuna episode nilisikia sijui ame nani, what do you call this person? Ilikuwa nani? Huyu mzee amekanyagwa na gari wao Abdalla. Kuna episode niliona, sija watch hiyo episode. Lakini wacha nikwambie, DCI Fred ameogopa hapo. Because the place is really scaring, the place is not safe, the place vitu weird weird ina sound kwa hiyo place. Sasa ndugu yangu, I just hope for the best that kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi sina nguvu. But nimeona Fred bado ako na ujasiri sana. Amekuja ku revenge. That's why Fred has come to revenge. Sasa akipata Bravo, najua utamwacha. Finya. Finya. Mnyongeni. Mtolee shetani kidogo, akili yake kuwe sawa sawa kidogo, then mnyongeni akiwa normal. Maanake ukimnyonga kama amerogwa haitakuwa sawa. Mnyonge, yani mnyonge. Nyonga. Nyonga.